Kwenye upande wa wilaya Hanang' tuna vyombo vya watumia maji 14, na ukiangalia kuna madeni ambayo yametokana na taasisi mbalimbali yanafikia takriban milioni 69 na laki 4. Sasa inakuwa ngumu wakati mwingine kwa vyombo kujiendesha kwa maana ya kulipa gharama za umeme na mishahara ya wafanyakazi, kwa sababu unakuta kuna hela nyingine imelala iko nje ya mfumo. Haya madeni mengi yako kwenye taasisi, mfano kuna mashamba ya ngano, lakini tuna taasisi mbalimbali kama shule, kuna zahanati amini zilizoko na vituo vya afya vilivyoko vijijini huko, pamoja na vituo kama magereza na sehemu zingine ambazo ziko kwenye maeneo yale tunayotoa huduma.
Na mimi kama mkuu wa wilaya nitahakikisha bili zote nilizokabidhiwa, kwa maana wadaiwa wote watalipa. Na bahati nzuri nimekuja na katibu tawala hapa, mwandikie mkurugenzi barua taasisi zake zote ambazo hazijalipa bili ya maji. Mimi kama mkuu wa wilaya nawapa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja hatua stahiki zitachukuliwa, kwamba tunayo mamlaka ya kushitaki na kumshtaki mtu ambaye hawajibiki na ulipaji wa maji. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote wanaojua wanatumia maji kwenye wilaya Hanang' na hawajalipa ada, hatua za kinidhamu zitachukuliwa juu yao, kwa sababu ni wajibu wa kila mwananchi anayetumia maji lazima alipe bili za maji. Isingekuwa vizuri au haipendezi, wenzetu wanajitahidi kwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanatufikishia maji mpaka tulipo, alafu ikifika kipindi cha kulipa bili za maji mtu mwingine anaona ni kitu cha kawaida, eti kwa sababu yeye ni taasisi. Hicho kitu hakiwezekani. Hakuna sheria ambayo inamzuia mkuu wa taasisi kwa sababu yeye yuko kwenye taasisi ya umma kutolipa bili ya maji, kwa sababu hao wenzetu wa RUWASA wanatumia vifaa na sisi tusipolipa maji, ina maana hivi vifaa wao watatoa wapi?
Tumeagizwa na mkuu wa wilaya kufikia tarehe 1 Julai tuandike control number na kuwapatia wahusika ili madeni haya yote yaweze kulipika na vyombo vyetu vya maji viweze kuendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Unaposhindwa kulipia huduma ya maji, maana yake ile huduma inashindwa kuwa endelevu, kwa sababu chochote kinachotakiwa kufanyika ili huduma hii iwe bora, fedha inahitajika, na fedha yenyewe ni inatokana na hiyo huduma ambayo inatolewa. Maana yake sasa, tunapotaka kuzalisha maji, maana yake tunatakiwa kuwa na umeme, na umeme unalipiwa gharama kwa ajili ya kuweza kuzalisha hayo maji yenyewe. Lakini tuna matengenezo madogo madogo ambayo tunayafanya kwenye hiyo miradi ili iweze kuwa bora na iendelee kutoa huduma endelevu.
Lengo la miradi hii ambayo inaletwa na serikali ni ili iweze kujiendesha, na inapokujiendesha ni kwa kule wananchi kuweza kuchangia huduma ya upatikanaji, huduma ile wanayoipata ya maji. Nitoe tu wito kwamba taasisi zote zinazodaiwa wafanye inavyowezekana waweze kuwa wanalipa madeni yao kwa wakati, ili kusudi huduma iweze kuwafikia vizuri wananchi na hii miradi iendelee kuwa endelevu.
Naitwa Festo Mjengi, ni diwani wa kata Ishiponga, pia ambaye ni mjumbe mwakilishi kwenye chombo cha Gei, yani Gehandu Ishiponga. Na kitu ambacho inaonekana imekuwa ni changamoto hasa kwenye utoaji wa huduma ya maji, na kwa vyombo vingi vimekuwa vinatoa taarifa ambayo kwa taarifa iliyoipata ni kwamba vyombo vingi vinadai madeni kwa wateja wao, na wateja wao hasa ni taasisi za umma, na zimekuwa ni sugu kulipa madeni. Kwa hiyo nadhani jambo la msingi, kama wateja wengine wanalipa wananchi wa kawaida, taasisi hizi pia mpaswa kulipa bili yao ya maji kama wanavyolipa wananchi wa kawaida, kwa sababu kutolipa bili ya maji kunapelekea kudhoofisha huduma ya utoaji wa maji, ya huduma ya maji. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba taasisi zote zilipe bili zao, na kama hawalipi bili zao, hatua zingine stahiki zichukuliwe dhidi yao, ili mwisho wa siku wasiwanyime wengine huduma kwa wale wanaolipa, wasinyimwe huduma kwa sababu wao hawajalipa.
Kwa madeni yote yalipo kwa mujibu wa sheria, na kama sheria zipo za wateja ambao wasiolipa bili, kukatiwa maji, lakini pia kuchukuliwa hatua zingine kwa ajili ya kulipa madeni yao. Kwa la msingi ni hilo. Nadhani sheria iko wazi, tusiendelee watu wajifiche kwa migongo ya kisiasa kwamba taasisi haziwezi kulipa na nini. Hapana, taratibu zote zifanywe hivyo ili tupate huduma stahiki kwa wateja wetu wote kwa pamoja.
Mimi naitwa Bakari Hamisi, ni diwani kata Endagau. Kwa kweli swala la madeni kwangu, taasisi zinazosumbua zaidi ni kanisa, misikiti pamoja na shule ni sekondari, yani shule za msingi. Hizo ndizo kidogo zinatusumbua, lakini tuliwahi kuwaita tukashauriana nao, na kwa sababu sasa hivi pesa zinatakiwa zilipwe kwa mtandao, basi wamekubali kwenda kulipa, na tunategemea wiki iliyopita tulikaa nao na walishaanza kupeleka, lakini kwa maagizo ya mkuu wa wilaya na sisi tunaunga mkono, na tukirudi tena kwa kutoka leo kwenye hii semina, tukishafika tutawaita tena tuweze kuwahamasisha ili waweze kulipa haya madeni. Na kweli madeni yanaleta tatizo kubwa sana kwenye mradi wa maji, kwa sababu kwanza hata mashine au bomba imepasuka, hatuna pesa, inafika hatuna pesa ya kutengeneza. Sasa madeni ndio yanayotusababisha zaidi. Sasa kwa wito wa mkuu wa wilaya, tuna sisi kama Endamogi tutakwenda kuifanyia marekebisho na kuwaita wale wadaiwa sugu ili tuweze kuhakikisha wanalipa.
Naitwa Hashim Kamunga, diwani wa kata ya Endasak. Kwa kweli madeni yapo kwenye taasisi haswa shule za msingi karibu zote mbili. Mimi na shule za msingi mbili, kuna Endasak na Bagara, zinadaiwa zote. Wana bili kubwa kubwa milioni 6, 3 na kitu, lakini kwa kweli madeni yapo na inastahili kulipwa kwa ajili ya kuendeleza mradi wa shule, ili tuweze kuona namna gani kwa kila kaya tunaweza kufikia ili tupate hayo malipo ili na mradi uendesheke. Tumejitahidi kutambulisha taarifa za kila robo zinazosomwa kwenye vikao vya kamati ya maendeleo ya kata. Kwa kata ya Endasak huwa tunashirikisha serikali zote mbili za vijiji vyote viwili, na wanaelewa kwamba mradi unaendeshwa kwa gharama na kwa sababu una mita kwa kila kaya wanaelewa. Lakini pia tutafanya mikutano ya hadhara ya kuendeleza elimu ili watu waendelee kutambua kwamba mradi ule wa kuchangia kunatusaidia, kwa maana ya tunapata huduma ya maji kwa muda na mradi uendesheke ili umeme isikatwe na wale wanaohusika na umeme haswa TANESCO.